What's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 23 album ya Harmonize iliweza kuingia jela na kuweza kufungiwa, lakini this time around imeweza kuachiwa na inapatikana katika mitandao yote ya kijamii, inapatikana katika digital platform zote, nazungumzia Tidal, Audiomack, Boomplay, Spotify and all that na YouTube pia. Sasa baada ya kuwa amefunguliwa Harmonize au baada ya kuwa albamu yake imeweza kupata upenyo na imeanza kusambaa tena, imeanza kutumika tena, imeanza kupatikana katika mitandao hiyo, kuna kitu ambacho amekifanya msanii Harmonize kuweza kuwajulisha mashabiki ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nategemea mwishoni mwa video hiyo utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe, kuponda au kusifia kazi yako na ya kwetu pia ni jukumu lako. Kwa hiyo utaingia kwenye comment section utaweza kutuponda au kutusifia hivyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ufahamu, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba msanii Harmonize amekuwa na juhudi nyingi katika muziki. Sasa juhudi zake zimetaka kumponza, yani amekuwa na juhudi nyingi, sasa nataka apitilize katika uwezo wake pale ambapo unaishia, kwa sababu ameweza kuleta ubunifu wa kukopi au kuweza kusample ngoma za wasanii wa zamani, lakini kitu ambacho alikifanya hakuweza kuwatumia wale wasanii ambao ni wamiliki wa zile original contents, akaweza kuzikopi kimya kimya kibubububu, akaweza kuziweka katika albamu yake ya Afro East 2020. Mwisho wake au matokeo yake ni kwamba albamu ikaja ikafungiwa kutokana na copyright issues. Moja kati ya nyimbo ambazo alikuwa amezikopi mtu Harmonize ni pamoja na ngoma ya Papa Wemba na ngoma nyingi nyingi kama za akina Mr Blue ndio za. Baada ya kuwa amekopi hivyo ilifungiwa. Sasa this time around kupitia katika ukurasa wake mtu mzima Harmonize amepost kipande cha ngoma ambayo aliifanya na mwanamama ambaye amekuwa akimaintain sana katika game ya muziki wa Bongo Flava toka anaanza mpaka this time around, amekuwa akiachia mega hit nyingi, na si mwingine namzungumzia Lady Jaydee, Bongo Flava Queen. Baada ya kuwa ameposti hiyo ngoma ambayo inafahamika kama Queen, ambayo I mean inafahamika kama Wife, alifanya na huyu Lady Jaydee, aliandika hivi "We back baby", alisema tumerudi, afu akawa ametag Afro East 2020, akasema "to the top", link on bio, akawa ametag Konde Gang for everybody, alafu akawa ametag Konde Gang. Baada ya kuwa amepost hivyo, Watanzania wengi waliweza kudondoka kuweza kuweka comment. Fight Focus alisema sawa baba, kama kawa, ila nyimbo ya body ya Burna Boy ni wizi mzee baba. Huyu mwingine anasema album album, ukaona uanze upya, ukasema unakwama wapi ama ukaweka emoji za fire. Alafu Black Maradona akasema let's go we are Konde Gang, ukasema return of Jeshi, alafu ukaweka hiyo bendera ya Tanzania ukasema Tembo is back. Huyu ukasema iko poa dadi, alafu akaweka emoji za kupiga makofi, na huyu anafahamika kama Bablovet TZ. Alafu Fatuma Bakar Fatma akaweka emoji za fire, alafu akasema uno I am Lube Africa TZ, akaweka emoji za love. Alafu mtu mwingine Kevin Franco Kevin kaweka emoji za fire, Locho TZ kasema Tembo, Mario Ripoti kaweka emoji za fire, Unia TZ kasema jeshi, afu akawa ameweka emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi. Wengi wanapenda kumuita mbunge Harmonize, wengi wakipenda kumuita Tembo pia. Sasa kikubwa ni pale ambapo Watanzania inabidi tusimame kuweza kumsupport msanii wetu kutokana kwamba wasanii ambapo wamekuwa wakituwakilisha vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, au ambapo wamekuwa wakifanya juhudi tofauti tofauti za kuweza kupigania muziki wetu, yanazungumzia muziki wa Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya. Ni vizuri tukawa tunawapa support, tunakaa nyuma yao, we scratch their back, tunawapushi, tunaona kama wanaweza wakaleta kombe nyumbani bila kujali timu, bila kujali sijui bifu bifu ndio that. Tunawasupport wasanii wetu Alikiba, Harmonize, Diamond, Rayvanny, Vanny Boy na wasanii tofauti ambao wanajitahidi kuweza kupushi muziki wetu, ili mwisho wa siku tuone kama muziki wetu utakuwa na manufaa kwetu, tutaweza kutengeneza ajira, utaweza kutuburudisha zaidi, utaweza kutengeneza nyanja mbalimbali katika misingi tofauti tofauti. Sasa huko ni kama maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom.